Uliwahi kujiuliza ni nini sababu ya kikosi cha timu ya taifa ya Argentina kukosa mchezaji mweusi hata mmoja kwenye kikosi chao, ilhali mataifa mengi ya Amerika ya Kusini huwezi kukosa mchezaji mweusi kwenye kikosi? Hata ukiangalia katika ile mechi ya fainali, timu ya taifa ya Ufaransa imeundwa kwa asilimia 99 na wachezaji wenye rangi nyeusi ama wenye asili kutoka mataifa ya Afrika. Sasa twende moja kwa moja uweze kujua ni sababu gani iliyofanya timu ya taifa ya Argentina kukosa watu weusi katika timu yao. Jina langu naitwa Dennis Nono na hii ni BongoMax TV. Argentina kama zilivyokuwa nchi zote za Amerika Kusini na Kaskazini, yalikuwa mashamba ya mataifa makubwa ya Ulaya. Mashamba haya yalihitaji nguvu kazi ambayo haikuwepo huko. Ndipo biashara ya utumwa iliposhamiri kwa kuchukuliwa kwa watu kutoka Afrika na kupelekwa huko. Mataifa yote ya Amerika Kusini na Kaskazini yana idadi kubwa sana ya watu weusi walioenda kule kama watumwa na vizazi vyao kubaki huko baada ya utumwa kupigwa marufuku. Vizazi vyao viliendelea kubaki huko na kuwa sehemu ya jamii na kushiriki mambo yote ya kijamii ikiwemo michezo. Na hata kwenye timu zao za taifa kuna wachezaji weusi katika mataifa hayo. Ni nchi moja tu ya Argentina ambayo haikutaka kubaki na watu weusi. Baada ya utumwa kupigwa marufuku nchini humo mwaka 1913, harakati zilianza mara moja kuangamiza watu weusi wote waliomo nchini humo. Harakati hizo zilienda mbali zaidi kwa serikali kuagiza watu weupe kutoka Ulaya, Hispania na Italia ili wahamie nchini humo kuitakasa nchi hiyo iwe ya watu weupe watupu. Rais wa Argentina wa wakati huo, Domingo Faustino Sarmiento, aliapa kwamba anataka kuwamaliza watu weusi wote nchini humo baada ya miaka 20. Akasema, tukiwa na hamu ya kuwaona watu weusi basi tutaenda Brazil, maana wao wanawapenda sana. Ikawekwa kipengele kwenye katiba ya nchi hiyo kinachoitangaza Argentina kama taifa la watu weupe kutoka Ulaya waliokuja na meli. Watu weusi walitungiwa sheria ngumu zaidi za kuishi ikiwemo kukosa huduma zote za kijamii ikiwemo afya. Magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na tauni yakawaandama na kuwaua kwa kiasi kikubwa sana. Na ikatokea vita na serikali ikawachukua watu weusi ambao hawakuwa na mafunzo ya kiaskari na kuwaweka mstari wa mbele kama chambo. Maelfu kwa maelfu walikufa vitani. Kutokana na sheria hizi ngumu, wengine wakakimbilia mataifa ya jirani kama Brazil, ambayo angalau yaliwajali watu weusi. Hii ndiyo sababu hakuna wachezaji weusi kwenye timu ya taifa ya Argentina. Asante kwa kuichagua BongoMax TV. Jina langu naitwa Dennis Nono. Bye bye.